Zilikuwa ni shamra shamra za namna yake katika uzinduzi wa kampeni kwa mgombea wa kiti cha ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Tabora, ambapo watu wamemkaribisha kwa namna yake, lengo kubwa wakihitaji kusikiliza kile ambacho atakwenda kukizungumza katika miaka 5 ijayo kama atapata ridhaa ya kuongoza jimbo hili kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Hawa Mwaifunga akapata kuzungumza na wananchi. Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza ni pamoja na ujenzi wa kiwanda cha mbolea hapa Tabora mjini, lakini pia akazungumzia ujenzi wa soko la machinga kwa maana Machinga Complex.
Mama hajawasahau, anafahamu machinga wako makundi tofauti tofauti, na makundi haya kila mmoja ana shughuli zake anazozifanya. Wako kina mama lishe, wako kina baba lishe, wako bodaboda, wako bajaji, wako watu wanaofanya shughuli mbalimbali katika umoja huu wa machinga. Kwanza katika ilani yetu tunakwenda kujenga Machinga Complex ya kisasa. Ndani ya miaka 5 tutakwenda kusimamia ahadi za serikali za kusema Machinga Complex mpya itajengwa na Tabora itajengwa. Kwa hiyo naomba sana niwatoe hofu ndugu zangu wana Tabora. Pamezungumzwa kuhusu viwanda hapa. Pamezungumzwa kuhusu viwanda hapa, si ndio? Niwape habari njema. Niwape habari njema. Tabora mjini kinakwenda kujengwa kiwanda kikubwa cha mbolea hapa. CCM oye! Waliopisha maeneo ya ujenzi wa kiwanda wanajua hii sio utapeli. Wanajua wakazi waliopisha maeneo ya ujenzi wa kiwanda cha mbolea.
Naam, Swaiba, hiki ndicho kitu ambacho amekizungumza mgombea wa kiti cha ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Hawa Mwaifunga katika eneo la taasisi ya Mwalimu Nyerere, kata ya Chemchem, manispaa ya Tabora. Na huu ulikuwa ni uzinduzi, na ataendelea na kata nyingine 29 kunadi sera za Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29. Mimi ni Omar Khamis, nyuma ya kamera ni Mohamed Habibu. Endelea kuwa nasi.